William Ruto. Ruto, mzee uko na kibarua. Uko na kibarua, I can tell you. Someone misled you or you miscalculated. Ukaassemble a team yenye ulifukuza kutoka kwa serikali yako, ukawaweka wote pamoja. Nikuhesabie: Gachagua, Muturi, Nyoro, Mithika na viongozi wengine unawajua wote. Kuna wenye walikufanyia kampeni kwa UDA, ukafukuza kina Machogu, ukadanganyika na vijana kina Osoro, kina Chavet na wengine, ukaribu. Hii akili yote imekusanyana, imejileta pamoja, imegang against you. Kuna watu wengi sana hapa hawakupata nafasi kwa serikali yako, wenye wanakuelewa vizuri kuliko mtu mwingine, ndio hawa wanakuangaisha saa hii, wanakuangaisha, huwezi lala. Pili, timu yenye uko nayo kwa serikali yako, hiyo ndio ukweli wa mambo. Wengi ni watu wa Raila Amolo Odinga. Hao jamaa kina Mbadi, kina Oparanya, kina Joho, kina Wandayi hawakuwa na ajenda yako, ndio wamekuja kudaini na wewe. So ndio sababu waoni hapo waking'ang'ana. Acha nikuambie reality, na hii ndio watu wengi hawezi kuambia. Unaona venye John Mbadi anahangaika, yeye na Opiyo Wandayi wanahangaika kuambia Wajaka ama watu wao kwa ground, karibu kulia, wanaongea mpaka wanakuwa karibu kutoa machozi. Eti kiongozi mahali baba alituacha sisi ni kwa William Ruto, hakuna kura ya Mjaluo hata mmoja itaenda nje. Sasa na wanaongelesha Wajaluo, si waongee pole pole, waseme Wajaluo wote watakuwa kwa Ruto. Simple as that. Hiyo ishara ya wanatoa sauti wakihangaika karibu kulia ni kumaanisha intelligence yao inawaambia Ruto hatapata uungwaji mkono kutoka Ujaluoni, yani kura nyingi hazitaingia kwa Ruto. That's why unaona Opiyo Wandayi na Mbadi wana struggle kupeana, kuconvince their fellow Luos to vote for you. Kumaanisha hapo kuna kibarua. Huyu jamaa anaitwa Oparanya. Hakuna siku nimeona ana campaign eti Ruto apewe second term. Hakuna. Joho ako na energy. Sasa kuna watu hapo wataanza kucomment, si unajua hao ni ma-CS, ni kama wewe uelewi katiba. Nini hapo unasema? Hakuna katiba inaheshimiwa. Kuna waheshimiwa wengine nawajua hapo ma CS, akina Ruku. Ruku si ni CS. By election ikifanyika hapa, si Ruku alikuwa anafanya campaign? Kwani Ruku ako tofauti na Wandayi, ako tofauti na Mbadi, ako tofauti na Oparanya? So hao wameogopa. Kitu ingine, watu wengi wanaogopa kutaja jina Ruto. Mawaziri wako wanaogopa kutaja jina Ruto kwa ground because they fear resistance. The same thing ilifanyika kwa Kimani Ichung'wah. Same thing ilifanyika kwa Alice Ng'ang'a. Wanaogopa venye Kimani Ichung'wah amepigiwa kelele, na mimi nikienda kuongea mambo ya Ruto si nitapigiwa kelele. That is, hiyo ni ishara ya kuonyesha you are going to lose elections 2027. You don't have foot soldiers to convince people on the ground. Nimekuambia na mimi nakuambia, nimefanya uchunguzi. Ruto, you are going to lose presidency 2027. Watch this, wait for the next episode.